Ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar imeweka mkakati wa kuanzisha chuo cha kutoa elimu ya ndoa kwa wanaotaka kuingia kwenye ndoa. Akizungumza na KTV, mkuu wa fatwa na utafiti katika ofisi ya Mufti Sheikh Thabit Norman Jongo amesema itafika wakati watu watalazimika kuwa na cheti cha elimu ya ndoa kama ilivyo kwa sasa ulazima wa kuwa na cheti cha kupima VVU kabla ya ndoa.
Suala la kutoa mafunzo kabla ya ndoa sisi tumelibariki. Maulama wale maulama wanomshauri mufti katika mambo ya kidini pia wametoa baraka katika hilo. Lazima tuwe na mafunzo ya miezi 3 kabla hajaoa na hajaolewa, awe na cheti kinachomruhusu kapata mafunzo ya ndoa kabla hajaolewa. Kama tunavyodai cheti cha ukimwi sasa hivi, basi pia tudai cheti cha mafunzo ya ndoa. Ofisi yetu iko tayari kutoa mafunzo, lakini hao waliokuwa wanatoa ukwemu hapa Al-Falah pale chuo cha jirani hapa tayari wanatoa mafunzo, na sisi tumekubaliana nao, tumeridhika na hayo, na sisi wenyewe kama ofisi ya Mufti tuna nia pia kutoa mafunzo kwa kushirikiana na ofisi ya Kadhi Mkuu. Tutatoa mafunzo kwa muda wa miezi 3 kabla ya kuingia katika ndoa.
Tayari kuna taasisi ambazo zimeanzisha utoaji wa elimu hiyo ya ndoa, na KTV imepata kuzungumza na mmoja wa viongozi wa moja ya taasisi hizo, Sheikh Muhidini Zubeir, na hapa anaeleza jinsi ya uendeshaji na utoaji wa elimu hiyo.
Chuo cha maadili cha ambacho kinasimamia Jumamosi Zanzibar kimeshaanza rasmi, kwa sababu ni kwamba elimu ya maadili ya ndoa ni elimu muhimu kwa jamii, na tunaweza tukapata au ikiweza kuwekwa maadili ya ndoa, basi zile mtafaruki katika ndoa, talaka za kiholela ambazo zimezagaa katika ofisi za makadhi wa wilaya. Kwa hiyo naona kwamba zitapungua, kwa sababu kila mmoja takriban atakuwa anajua maadili yake kwa ujumla. Kwa mafunzo yanaendelea vizuri mpaka sasa hivi, ni kwamba takriban wanafunzi kama 30 wanaendelea na mafunzo, na mafunzo hayo yatachukua kwa muda wa miezi 3.
KTV imezungumza na wananchi mbalimbali kutaka kujua maoni yao kuhusiana na suala hilo, na hapa wanaeleza.
Huo mkakati ni mzuri kwa sababu naweza nikasema ndoa nyingi sana zinavunjika pia kwa sababu watu hawana elimu ya ndoa. Na ukiangalia vijana wengi wanakurupuka tu kuoa ikiwa hawana elimu ya aina yote. Kwa hiyo patakapowekwa hatua hiyo ya masuala ya kabla kuingia kwenye ndoa lazima uwe na cheti cha elimu ya ndoa, itakuwa ni vizuri kwa sababu mtu kwanza hatakurupuka. Nadhani patakapowekwa hiyo elimu kutakuwa kuna masharti. Kwa hiyo kama itakuwa yale masharti na vigezo hujavichukua na havijakamilika, hutaweza kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo lazima atakayekuwa na masharti na vigezo na akapata cheti kizuri ndo atahitajika kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nahisi hilo swala ni zuri.
Natakiwa mtu lazima arizike kwanza. Asiporizika basi vishawishi vinatokea vingine tofauti. Mimi nadhani kitu cha ndoa ni kitu si cha maskhara. Kama anahitaji kuolewa mtu aina yote lazima ajipange.
Naweza kusaidia sana kwa pali pakubwa sana wanandoa kabla kuoana wakalipata hili swala, kwa sababu utakuwa na heshima kwanza kwenye ndoa. Shona heshima itakuwepo, na kama serikali ilivyoamua kufanya hili, mimi nalichukulia ni jambo la busara na ni zuri, na hili halina pingamizi kwa upande wetu sisi wanawake.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.